Unasema yeye tajiri hatoi hela. Mo Dewji kaichukua Simba tokea 2017. Simba aliochukua Mo Dewji ndio Simba hii. Simba aliyochukua Mo Dewji ilikuwa na bajeti ya bei gani? Leo hii Simba ina bajeti ya bei gani? Wewe unatoka hadharani kwenda kumtukana mtu. Shehe wangu mimi tunatoa onyo upande wetu sisi. Kama kuna mtu anaenda kumtukana Ghalibu, shehe wangu nampiga ngumi ya kolomelo jela anaenda.
Nasoro, wewe hujapendezwa kabisa na hicho kitu.
Sijapendezwa kwa sababu hawa watu ndio wanasababisha matajiri wasijenge viwanja kwenye hizi timu. Hawa watu wanaotoka toka, yaani mtu kakaa na njaa huko Mbagala, si ushaelewa? Mtu si katoka na njaa huko Sinza, anakuja akipewa 30,000. Hii jana watu wamepewa 30,000 tu shehe wangu. Yaani wewe inakuvunja utu. Unawageuza mashabiki wako kwa 30,000. Si ushaelewa? Mimi nakwambia kama kuna mjinga atatokea upande wetu sisi wa Yanga, yaani mtu aje kumtibua Ghalibu GSM, shehe wangu sisi tunampiga ngumi ya kolomelo.
Lakini Nasoro, yalitoka makundi mawili.
Sikiliza nikusimulie. Shida ya Simba sio Mo. Si ushaelewa? Shida ya Simba ni viongozi.
Na Mo Nice ni moja kati ya viongozi.
Mo anacheza. Mo sio kiongozi wa Simba. Mo kiongozi wa Simba. Au leo wewe unaweza kusema Ghalibu GSM kiongozi wa Simba?
Mfadhili ama tunasema mwekezaji.
Mo sio mwekezaji Simba. Katiba yao imepita.
Bado.
Subiri nikwambie, Mo ni mfadhili wa Simba. Kwa sababu ungesema Mo mwekezaji wa Simba, kipindi wanasema Mo kasusa hataki kutoa hela, wangemshtaki. Sasa washaingia mkataba mwekezaji. Mo ni mfadhili wa Simba, anatoa hela yeye kwa mapenzi yake na Simba. Kwa sababu katiba ya Simba bado haijapita. Anawekezaje? Au anawekaje? Si ushaelewa? Na pili nawarudia hii mnaita bodi ya wakurugenzi ya Simba. Kwanza hapo batili.
Batili kivipi?
Katiba ya Simba haijapita. Wanapataje bodi ya wakurugenzi ya Simba wanapataje? Na wakati katiba yao mpaka leo haijapita. Kwa hiyo maana yake mabadiliko bado. Wanapataje bodi ya wakurugenzi? Na hawa bodi ya wakurugenzi jana wametoa barua kwa umma. Kipindi anatukanwa Mangungu wao mbona hawakutoa barua kwa umma? Kwa hiyo hawa walikuwa wanawatuma wamtukane Mangungu. Leo hii Mangungu anawatuma watukane bosi wao, wao wanatoa barua kwa umma. Wanasema wametumia nembo ya nani? Ya mdhamini wa Simba, si ndio? Wale waliokuwa wanamtukana Mangungu walikuwa wanatumia watumii nembo ya Simba. Walikuwa wanatumia watumii mdhamini wa Simba. Leo hawa wakitumia kuna shida gani? Kwa nini Simba ikishinda Mangungu hatajwi? Kwa nini Simba ikifungwa anatajwa Mangungu? Kwa Mangungu yeye anaonekana kwenye Simba inafungwa. Simba imecheza fainali, shabiki gani wa Simba akamsifia Mangungu? Sio uongozi wa Mangungu? Nani kamsifia? Hakuna. Leo hii kuna watu washapata pasenti. Muhindi alikuwa anatumia hela watu watukane Mangungu, atukane Mkwabi, atukane Kigongwa. Sasa picha imebadilika, watu wanatumia hela atukanwe yeye. Kwa hiyo machawa wa Muhindi, machawa wa Muhindi wawe na uvumilivu kama wenzao walivyokuwa wanatukanwa walivyokuwa wavumilivu.
Kundi la pili pia likatoka Nasoro pale kwa Shabani Mpira Pesa Magomeni.
Hapo ndio pa kujiuliza mimi na wewe. Hapa ndio unaona kamati ya wakurugenzi ya Simba wauni. Hapa kamati ya wakurugenzi ya Simba wauni, hapa ndio unapowaona. Waliongea asubuhi, wameambiwa wao waya hawatambui na wametumia nembo ya nani? Ya mdhamini. Waliongea jioni. Kwa hiyo wao wanawatambua, mbona barua kwa haijatoka? Wala hajatumia nembo ya mdhamini. Tena haitoshi, wamechukua vinywaji vya bosi wameweka juu ya meza. Hamkuona nyinyi? Kwa hiyo hawa jioni wapo sahihi, wale asubuhi hawapo sahihi. Hapa kuna shida. Shida ya Simba, bodi ya wakurugenzi ya Simba, hawa ndio wenye shida. Hawa ndio inabidi wapishe. Shida yao wanaogopa kuambia ukweli kwa sababu hawa wana hela.
Ikitoka bodi ya mkurugenzi na maana kwamba ameondoka Mo Dewji.
Hawa ndio wenye shida. Shehe wangu, Ikifika wakati hawa wana Simba wawe na akili vichwani. Haiwezekani timu inataka kwenda kupambana barani Afrika ukaenda kuchukua wachezaji 7 kwa mkopo. Hauwezi ukasema timu ina tajiri muenda kuchukua mkopo. Wao wameenda kuchukua wachezaji wawili Mamelodi Sundowns. Sawa? Mamelodi Sundowns wanashiriki mashindano gani?
Kabingwa.
Sika bingwa. Simba anashiriki mashindano gani?
Kabingwa.
Kwa mfano Simba angefanya vizuri angepita, Mamelodi kafanya vizuri angepita. Wala wachezaji wa Mamelodi wangecheza na bosi wao vizuri, wasingeuza mechi yao. Sasa unaona hii bodi ya wakurugenzi na akili timamu. Shida yao wana Simba walilala sana. Sasa hivi watu wameamka. Young Z wanataka timu yao. Young Z wanataka timu yao.
Gen Z wanataka timu yao.
Gen Z wanataka timu yao. She wangu watu washaburuzwa buruzwa. Sasa wamechoka.
Sasa Gen Z ndo wapi hapo?
Hao jana walikuwa wanasema tajiri aondoke.
Wakina GB
Wapo sahihi. Walilala. Sasa wameamka.
kapewa masaa 72.
Kwa hiyo she wangu ukitaka kuyaona kama hujaona ya Musa utaona Firauni ndo haya.
Ang'oke.
Mtu anakaa Mbagala kwa Mama Tembo. Anamwambia tajiri milionea anampa masaa 72. Hapo ndio kwenye raha. Mtoto mdogo yule mtoto ndio alikuwa anakuambiaje? Wewe unataka kuona Simba akili zao za kushikiwa hapa. Unataka kujua watu wamechukua hela hapa sehemu hii. Yule mtoto alikuwa anakuambia wakifungwa Yanga ikimfunga Simba, yeye alikuwa na ushahidi Mangungu anachekea chooni. Kweli si kweli? Lakini jana yule mtoto kabadilika anamtetea Mangungu. Sawa? Na amempa masaa 72 Mwinde. Hapo shehe wangu ndio kusikia hela mwanaharamu.
Lakini wamesema wamefanya utafiti.
Shehe wangu nimekuambia wewe unataka kujua hela noma hapo. Wewe unataka kujua hela inajenga kwenye mashimo, hela inajenga kwenye mibonde hapo.
Wamesema wamefanya utafiti bwana Nassoro. Sio kwamba wamekuja wametoka wameanza kuropoka, wamefanya tafiti.
Kwa wewe rafiki yangu Dar es Salaam kuna mambo. Shehe wangu jana imefanywa press 4. Kina Dr. Mo wamefanya press yao. Shehe wangu ile press waliofanya kina Mo na kina GB 64. Hata kama msanii jana angetoa nyimbo usingetembea. Baba wale waliwakamata baba ya Simba. Umeona imetolewa barua. Sawa. Sasa mimi hapa najiuliza, akili yangu inanichanganya. Simba haina msemaji.
Yupo.
Simba haina watu wa mawasiliano.
Kitengo kipo cha habari.
Hakipo kitengo cha mawasiliano. Kama kipo kitengo cha mawasiliano Simba, bodi ya wakurugenzi sawa? Bodi ya nini hiyo?
Bodi ya wakurugenzi.
Bodi ya wakurugenzi ya Simba wanatumaje barua wao na wakati kuna watu wa mawasiliano? Au hakuna? Hapa ndo utaona hii timu inaendeshwa kiuni. Sababu ile barua imeandikwa imetumwa na bodi ya wakurugenzi. Kazi ya Ahmed Ally nini kwenye klabu? Sina kuuliza swali, kazi ya Ahmed Ally ni nini? Kama jana bodi ya wakurugenzi ndio wameandika barua ile. Kazi ya Ahmed Ally ni nini?
Kuisemea Simba.
Sasa wale waliotoka wale nani? Wale sio viongozi wa Simba. Pale hamna kesi. Wale kina GB hawana kesi na hawawezi kukamatwa na mtu yoyote.
Lakini kwa tuhuma zile ambazo
Shehe wangu mwenyekiti wa Simba nani?
Murtaza Ali Mangungu,
Ndio aliochaguliwa. Sawa? Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi nani?
Magori, Mo Dewji,
Kachaguliwa na nani? Mo Dewji kama nani?
mwekezaji,
Wanachama wa Simba. Mo Dewji yeye kadi ya Simba ana.
ila ni shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba. Si ushaelewa? Kwa hiyo kama shabiki wa Simba akaenda kumchagua mwenyekiti, hadi huyo mwenyekiti anamwadhibu vipi mwanachama? Shehe wangu kama ungemsikia kaongea kauli ile Mangungu, ningekwambia wale wana hatia. Kama kauli ile angeongea Mangungu wale wana hatia.
Bwana,
Imeongelewa bodi ya wakurugenzi haitambuliki.
kwa hiyo hakuna kitu hapa.
Hakuna kitu, bodi ya wakurugenzi ya Simba haitambuliki, ipo kiuni. Na kurudia tena, bodi ya wakurugenzi ya Simba haitambuliki, ipo kiuni. Kiuni kwa sababu gani? Sawa, katiba ya Simba haijapita. Kama katiba ya Simba haijapita unapataje bodi ya wakurugenzi?
Lakini kwa yale madai ambayo yameandikwa katika hiyo barua kwamba wanataja bidhaa za watu na brandi ya watu wanaichafua, wako sahihi?
Brandi ya nani? Brandi ya nani wametangaza?
Vilitajwa vinywaji vya mwekezaji pale Mo Dewji.
Wale wamekaa nyuma na brandi ya Jayrutty. Jayrutty anaidhamini nini? Si anaidhamini Simba?
Magoli kwa upande wa jezi.
Si anaidhamini Simba? Kwa hiyo shabiki wa Simba akiongea kukaa na Jayrutty shida.
Hakuna shida, ana brand mdhamini wake. Wale jana wamebrand mdhamini pale, hakuna kesi shehe wangu.
Vipi kuhusu walivyokuwa wanataja vinywaji?
Vinywaji wao wamezungumza, walikuwa wananunua vinywaji kwa mapenzi. Na kweli, kwani energy unaruhusiwa unywe tatu kwa siku? Si unaruhusiwa unywe moja? Ila wao wanakunywa tatu kwa sababu gani?
Kwa sababu ya mapenzi ya
Ya mapenzi. Tajiri aweke hela. Tajiri leo Tajiri leo hela aweke, wanafunga Ramadhani.
paka tatu paka nne.
Wao watu wanyamaze kimya. Waacheni watu waongee. Waacheni watu waongee. Tena wamechelewa. Tena wamefanyaje? Wamechelewa.
Shukrani sana Nassor.
Asante.